Yani genge, yani genge la
Baba Juma Genge. Nice.
Yaani baba yao naye pia anasapoti kuhusiana na wanavyofanya.
na wanaimba
Kama ina maana Baba Juma ana mtoto wake ambaye yupo Marekani.
Yeah, Tiamo Baby hapa ndani ya BIN K TV online. Yeah, leo tutakuwa na mada kuhusiana na wasanii wa hapa nyumbani. Na sitazungumzia hiyo mada peke yangu, nitakuwa na wenzangu wawili ambaye ni
J4G Mwamba
Genius.
Yeah. Nadhani mmesikia majina yao walivyojitambulisha. Ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana na wasanii wa hapa nyumbani, kwa sababu tunaona sasa hivi wasanii wengi wamepotea kimuziki, hata kwenye game pia la sanaa pia hatuwaoni vile vile. Tunashindwa kujua shida inakuwa ni nini au tatizo inakuwa ni nini, sijui ni management, tunashindwa kuelewa. Ya, Jay, wewe kwa upande wako unachukuliaje kuhusiana na hili swala la wasanii kupotea, yani kukaa kimya yani?
Na mimi siwezi nikawalaumu sana wasanii kwa sababu unajua wasanii wanaendeshwa. Lawezekana ikawa management ndio inayumba.
Yani kivipi management inayumba kivipi? Au utakuta ni msanii mwenyewe ndo anajikwamisha mwenyewe.
Yeah. Unajua nini? Swala zima la mziki unakutanisha kuna watu wanajitolea kufanya kazi, hajawa na uwezo, hajawa na kipato. Yaani mtu ambaye anatakiwa aitwe kuwa anaitwa tu mfano supporter au shabiki sugu, ametoa hela yake kwa sababu ya kusaidia watu fulani.
Yep.
Sasa yeye kwa sababu ashapata ile hela ya kusaidia watu fulani, anaichukua ile hela na kuwa sijui anataka aanzishe mradi wa mziki. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuta wasanii wanakuja kufeli. Kitu kama na hicho. Au unasemaje ndugu?
Mimi nafikiri kitu kama hicho ni kweli. Alafu ukiangalia wasanii wengi ambao tupo kambini hapa nyumbani, kwamba kwanza ukiangalia idadi ya wasanii hapa, idadi ya wasanii ni wengi sana.
Sana.
Itafikia kipindi mpaka wasanii watakuwa ni wengi kuzidi hata mashabiki.
Sio itafikia, imeshafikia. Sio itafikia, imeshafikia kwa sababu ukiangalia kienda kijiweni, mwanangu nakuonyesha kijiweni hamna watu. Watu wote wamepotea kabisa. Lakini ukienda studio, we, tembelea
Ndo
Yaani unakuta watu wengi, asilimia wengi wanaishia kwenye studio, wanaishia kwenye mambo ya sanaa, unashindwa hata kuelewa vipi.
studio uone.
Mbona selafu kila mtu anataka atoboe.
Yeah.
Shida ni kwamba kwanza hata nikiangalia sasa hivi kama kuna genge, sijui genge, sijui nini inaitwa Baba Juma Genge, sijui Baba Juma Genge, sijui inaitwaje ile Baba Genge, Baba Juma sijui Family Genge ni lipo maeneo pale ile tu pale.
Lipo maeneo gani?
Sasa kama vile unakuta familia ya Baba Juma mwenyewe, kwanza Baba Juma tunamjua ni mtu wa maombi maombi.
Yep.
Sasa isitoshe watoto wake wamesha sijui genge, sijui Baba Juma Genge kwa mfano kama vile. Alafu nilivyosikia wanadai kwamba aliwa support ni blaza yao, ina maana blaza mkubwa wa familia ile. Sasa unakuta familia imeanzisha genge. Unakuta sasa katika familia
Yaani genge hilo la muziki, genge la nini hatujaelewa vizuri.
na hisi ni genge la mziki. Maana walipotambulisha eti kwamba sijui ni genge la mziki Baba Juma Genge.
Genge music yani. Genge. Yani genge la
Nice.
Yaani baba yao naye pia anasapoti kuhusiana na wanavyofanya.
na wanaimba.
Kama ina maana Baba Juma ana mtoto wake ambaye yupo Marekani. Sasa alipo Marekani akaambia wadogo zake hivi. Sasa anaona hivyo vipaji vya maombi nyinyi hamwezi. Sasa na kama mwezi inabidi sasa muingie kwenye mziki pengine mza.
Labda akawaona walikuwa wanaimba vizuri kwenye maombi,
Wakatoboa.
Mimi nafikiri.
akaona hamisha moja. Yawezekana.
Ama kweli unajua kuna ile nanili, kuna ile changamoto na mtaani zinakuwa ni nyingi. Unakuta kijana tu anaimba, yani anajaribu kuimba, kuna muda mwingine unakuta mtu anakuwa kama vile mbona huyu anaimba, anafikia tu hadi ya kuimba barabarani. Sasa akaona ile sauti yake nini akaanza, unajua vijana kwa kupeana matumaini. Oya mwanangu unaweza nini, ukifanya hivi utatoboa. Sasa labda naye
Ama hapo kwa hapo hamna. Kwa sababu mimi nahisi pale aliona wadogo zake walikuwa wakipiga ngoma vizuri kwenye maombi, wakiimba zile wimbo zao zile za asili.
Sasa kwa nini asishauri wapige ngoma kwenye maombi waendelee hivyo hivyo?
Waliona labda nanili ngoma ile kwenye maombi hawatoboi, hawatajulikana, bora waonekane kwenye TV, wataonekana kwa urahisi na watatrend kwa sababu ndo matumaini yao.
Jamani. Bane. Oh, rafiki kitu kwa ni kweli.
Na mimi naunda genge. Naunda genge, utakuwepo au utakuwepo?
Mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Maana mimi najua hata kwenye hip hop sijui natoka na ngoma ya nani ya Konta.
Jaribu kwanza. Jaribu kwanza, jaribu tusikie. Hip hop kidogo tu, kidogo tu. Haina shida yote tu ile kidogo tusikie, tunaanza.
Siwezi mwanangu. Watu
Amesema anajaribu.
Basi nenda wewe.
najaribu lakini hapo mimi nafikiri uje kata kwa ni Jumaa, uje unichukue pale nyumbani alafu twende studio.
Queen tu.
Au acha basi, acha
Nitajaribu freestyle.
Unajua ni vizuri kujaribu mbele ya watu wanakuona.
mimi nijaribu basi.
Ya ongea kiongozi.
Hii itakuwa ni private.
Acha mimi nijaribu.
No, so private.
Mimi na yeye kwanza tuingie kwanza indo.
Unajua kila mtu kipaji ni kuonesha mbele ya watu ili wakupe comment. Si unajua tena?
Ya kwangu hiyo.
Acha mimi nijaribu.
Baba Oh, unipitie Jumaa tuende nyumbani.
Chukua hii hapa. Chukua kwanza hii hapa. Yatapita kazama.
Akia Mungu hata bure studio uendi.
Mwanangu unaweza. Unaweza.
Unasikia? Haya.
Subiri. Unakuta kijana kama anaimba hivi. Na unajua sisi vijana kwa kusapotiana ujinga. Katika game la muziki hapa nyumbani sasa hivi linavyoendelea, kwa msanii gani ambaye alikuja moto sasa hivi lakini naona kapotea kabisa, ni nani?
Sijui Nyago kafeli, sijui nani huyo unasema Bugatti kafeli, kwa sababu wote ngoma zao zinapotea.
Bugatti.
Sawa. Alipiga tu sura ya mwana sola ikaenda na vifia ikapotea kabisa. Sasa nashinda kuelewa mpaka sasa hapo management inaimbia wapi mpaka, kwa sababu unajua kumtoa mtu upande mmoja kumpeleka upande mwingine inatakiwa ujiandae uwe na mshiko kweli, kwa sababu hapo unaenda kazi kazi kweli mpaka ufunike wale ambao umeacha kule.
Lakini kuna maneno fulani Kasco ishawahi kuongea management ya bosi ambaye anamiliki sasa hivi Nyago. Kuna kauli alisema kwamba hana pesa, hawezi kumiliki Nyago. Wewe unaikubali hiyo kauli kwamba bosi anayemiliki Nyago sasa hivi ana pesa?
Mi sijani, maana unajua kumtoa msanii nafasi yake kumpeleka nafasi nyingine. Ina maana hapo mikakati ishakuwa fresh. So unajua tena, unajua msanii sio kwa unatoa audio afu hapo na video, hapana.
Lakini licha ya hiyo, kwa sababu hiyo audio ina muda sana tangia ametoka kwenye ile nanili yake ya zamani.
Licha ya hivyo ni watu ambao wanatembelea mkataba, hawezi akafanya kazi ni kazi, sababu ni audio ishatoka,
Yeah.
No, so hivyo tunaangalia hata na bosi.
hamna
Bosi kakwama wapi?
Sa tunaangalia sa na muda
hajakwama. Mimi nafikiri pengine hata mikakati haijakaa fresh.
Lakini Grand Music
mbona ushachukua muda mrefu sana.
Hiyo tumezoea, Maana kuna audio ambayo inaweza katoka afu inaweza kakata mwaka mzima hajatolewa video.
A, Grand Music A, si unaelewa? Mbona ime
Na tukaisahau kabisa mpaka sasa hivi tukaisahau kabisa.
Alafu unajua kulikuwa mashindano fulani hivi kati ya Grand Music A na B.
Kwa sababu alivyokuja, alivyotoka kule kwenye A alikuja moto. Nadhani mwenyewe unaelewa.
Naelewa hicho.
Kwa sababu sasa hivi baada ya watu kuona kimya ya huo mziki, watu wanaanza kusema labda anashuka kimziki.
Alafu
Mi hata sikubali hicho kitu.
Kwa nini usikubali?
isitoshe kipindi wale wadogo wanaposti ngoma, sawa. Nyago alikuwa ameshirikishwa kwenye ngoma chali fulani ambayo anasimamiwa na Tolo. Sawa, Tolo ndio anawasimamia.
Ndio.
Wakawa wamewashirikisha. Wakaposti siku moja, wote waliposti saa 6 za usiku. Unasikia? Lakini ilipofika asubuhi kwenda kuangalia, nilivyoenda kuangalia wale wa Grand Music A ilikuwa inakimbiza K 2.6. So K 12.2.6. Lakini Grand Music B ambao wameshirikishwa walikuwa bado wako 10 wakati wameshirikishwa wote wameposti muda mmoja. Sasa inakuwaje hapo?
Ndio maana nakwambia hivi, hata Nyago pia siku hizi anashuka kidogo.
Kwa sababu angekuwa
Yaani hata management inayomiliki sasa hivi sio kama ile
yeah.
Mna jamani, acheni kuongelea maswala jamani.
alokuwa nayo zamani.
Mimi naona Kaskiboy ameongea ukweli mwanangu.
Mimi hamna hata hajaongea ukweli.
Labda inawezekana labda Kasco, kwa sababu Kasco unajua ni mtu mkubwa. Anajua vingi, anaongea na mabosi wengi wa wasanii hapa nyumbani.
Afu subiri sasa niambie. Ina maana mnataka kumaanisha nyinyi ni kwamba Sadike Melody hawezi.
Hawezi, kama anaweza kweli, so atoe video tuone.
Sio kwamba hawezi, unaona?
Watatoa video itatoka.
Sio kwamba hawezi.
Hivi nafikiri hapo location
Unasikia?
Hamna pesa, hamna pesa mwanangu.
wanaandaa video. Mwamba.
Una uhakika?
Alafu unasikia?
Elewa Nyago hajafeli.
So elewa, Nyago kafeli.
Hajafeli wewe. Hajafeli mwamba. Mimi nitakayemwongelea hapo atakuwa ni
Unaona? Lakini mimi naamini Bugatti hajafeli kwa sababu Bugatti anaandaa ngoma. Sawa, anaandaa ngoma Dar es Salaam na nani wale wa Mabantu.
una uhakika upi kama hiyo ngoma inaandaliwa kweli?
Ushasikia? Wewe uone posti ana posti?
Hata mimi mwenyewe nawaambia video inaandaliwa.
Ngoma gani?
Hii hapa yanalia.
Wewe mwenyewe pia hauna uhakika nalo.
Ya nini?
Wapi? Au mimi nikuonyesha video clip?
Ya Nyago.
Hiyo video tunaijua, lakini hiyo tulikuwa tunazungumzia kuhusu ile ngoma nyingine, sio hii.
Subiri. Sasa ipi?
Mwanangu Nyago afanye kitu.
Subiri sasa. Ni vi? Subiri. Alafu mimi nawapigia, subiri, mimi nakuonyesha tu clip moja ambayo ishafanyika. Ipo sasa hivi mtandaoni inafanya fresh. Clip tu ndogo tu, lakini inaenda sana. Je, video? Bado ni clip ndogo.
Okay.
Je, video ikitoka?
Basi tusubirie video.
Subiri.
Tunasubiri video. Tusiende mbali. Baba usiende mbali. Tusubiri video tumalize.
Okay, tuachane masuala ya clip, tuachane na masuala ya nini.
Yeah.
Kazi tunawaachia mashabiki.
Tunasubiri tuone video.
Kazi tunawaachia mashabiki.
Haya.
Ya, ulikuwa na mimi Tiamu Baby hapa ndani ya BIN K TV Online. Nadhani mmesikia mada ilivyoenda na watu walivyozungumza kuhusiana na wasanii wa hapa nyumbani, wameshuka vipi kimziki na mziki wao ukoje. Nilikuwa na
J4G Mwamba.
Genius.
Okay, pia ningependa kuwakumbusha msisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BIN K TV Online.